Rapa kutokea nchini Marekani Chance the Rapper ametimiza ahadi yake ya kwenda nchini Ghana hapa Afrika kama ambavyo alitoa ahadi tangu mwaka 2019 alipoonyesha wazi kwamba anatamani kuitembelea nchi hiyo na kufahamu vitu vingi katika taifa hilo la Ghana. And wiki ya kwanza ya mwezi huu wa Januari mwaka 2022 imekuwa hivyo, yupo Ghana kwa sasa, na ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa akishare picha kadhaa zikimuonyesha akiwa katika maeneo tofauti tofauti Ghana, na kuna hii video pia ambayo alishare akiwa amevisit maeneo mbalimbali kwenye nchi ya Ghana, makumbusho, sehemu za viongozi wakubwa katika taifa hilo, lakini pia vivutio vya asili kwa Ghana, na imekuwa ni platinum moment kubwa kwa rapper Chance the Rapper kuhusu Ghana Africa. Sasa kuna hili ambalo limekuwa ni kivutio kwa watu wengi sana, na hii ni mara baada ya Chance the Rapper kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter kuandika hivi: nimefanya vitu vingi sana kwa hapa Ghana isipokuwa kukutana na rapper Sarkodie, akawa amemtag hapo Sarkodie kabisa. Tweet ambayo imekuwa na reaction kubwa sana. Ametweet siku ya leo, ilikuwa ni mida ya saa 4 asubuhi, and rapper Sarkodie pia akaja kumjibu hapo hapo via Twitter kwa kusema kwamba inabidi tuonane kabla haujapanda ndege kurejea nchini Marekani. So inaonyesha kabisa Chance the Rapper mara baada ya kutua nchini Ghana amekutana na taarifa za rapper Sarkodie kwa ukubwa wake kwenye muziki na heshima yake kupitia game ya rap ambayo amekuwa akiifanya kwa muda mrefu sana tangu Rise into Fame. Kwa hiki ambacho Chance the Rapper ameonyesha kutamani kukutana na Sarkodie, lakini pia replay ya Sarkodie kwenda kwa Chance the Rapper inaonyesha kabisa huenda kabla Chance the Rapper hajarejea nchini Marekani, wawili hawa wakakutana studio na kutengeneza kitu kwa pamoja, ikawa ni Africa to America upande rap, Sarkodie and Chance the Rapper. Ukumbuke rapper huyu ametua nchini Ghana si kwa ajili ya shughuli za kimuziki, ameenda kule kwa ajili ya kula happy tu kama ambavyo nimekwambia, aliahidi kufanya hivyo mwaka 2019 na hatimaye imekuwa kweli. Na kwa sasa hii imekuwa ni habari positive sana kwa mashabiki wa muziki kutokea Ghana kusikia huenda wakapata kazi kati ya Chance the Rapper na Sarkodie, lakini pia inataarifiwa kwamba kipindi cha mwanzo tu mara baada ya kutua nchini Ghana, Chance the Rapper alionekana na Manifest pamoja na Vic Mensa, na inadaiwa huenda watatu hao kwa pamoja wamefanya kazi inayomeingia studio kurekodi kazi ya pamoja. Get ready for some magic. Africa to America, Chance the Rapper and Sarkodie. Hii hapa ni SNS Management.